Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na KF Security, mabingwa ulinzi bora na wa uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Naitwa Jenny Kishae, mwenzangu ni Albert Mringo, na kawaida yetu Mpenja TV tunazungumza michezo. Karibu, na leo tunazungumza na ofisa habari kutoka Ruvu Shooting, Masau Bwire. Ni moja kati ya wasemaji ama maofisa habari wa timu ambao washabiki na wapenzi wa soka huwa wanawahusudu sana. Ukizungumza na mtu anakuambia bwana, mimi napenda sana kumsikiliza Masau Bwire kwa sababu anakuaga na vitu vyake fulani, anakuambia wazee wa PTK plus fukunyua. Masau Bwire, habari yako?
Salama, habari ya majukumu.
Salama, kwema kabisa.
Tunamshukuru Mungu hatujambo kwa kweli.
Mimi nakufikishia salamu hizi washabiki wengi wa soka, sio wa Ruvu Shooting tu, hata wa timu tofauti tofauti huwa wanasema bwana, sisi Masau Bwire tunamuelewa sana. Kwa mimi leo naona nikufikishie tu salamu zako.
Ya, mimi nashukuru kama hilo unalolisema ni la kweli au umeamua tu kulizungumza ili walau labda niwe na bashasha ya kuzungumza, kwa maana kwamba kuna watu huko wananifuatilia. Lakini kama Watanzania wenyewe wamekupa salamu hizo na ndivyo walivyo, basi mimi nishukuru, kwa sababu watu wakizungumza jambo kukuhusu wewe inapendeza zaidi. Na siku zote si ujipongeze kwamba nafanya kazi nzuri. Huwezi kujipima kwamba wewe unafanya kazi kwa kiwango gani na kwa ubora gani. Lakini jamii, watu wanapokuona na kukupa sifa hizo, basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Na wanapokusifia hivyo, sio ujitukuze sasa kwamba mimi bwana, hapana. Najua hivi ni vipaji ambavyo hata mwingine anaweza akawa navyo, Mungu anavyogawa. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu. Na mimi huwa najishangaa pia watu wanaposema kwamba Bwire yuko vizuri, labda anafanya hiki, nampenda. Huwa najishangaa, kwani mimi nina kipi cha ziada? Mbona najiona ni wa kawaida tu? Lakini tushukuru Mungu kwamba anaendelea kutupigania, anaendelea kutusimamia, naendelee kutuweka katika hali hiyo ya kuheshimu na kuheshimika mbele za watu.
Lakini kumbe umeshasikia kwa watu kabla hata mimi kukwambia.
Ndo kama hivi, na wengine wa aina yako pia wanakuja wanasema hivyo. Sasa sijajua kwamba hayo wanayoyazungumza yana uhalisia, yana ukweli kwa kiasi gani. Lakini basi tunabaki kuamini, kwa sababu sisi tunaomtumikia na kumjua Mungu, wanasema tuamini kila jambo, tuamini tu. Kwa vile umesema, basi na mimi naamini tu kwamba ndivyo ilivyo.
Hakika tunaamini kwa msimu uliopita Masau Bwire ulikiri kwa kinywa chako ukasema kwamba ulikuwa ni msimu mgumu sana kwako. Ilifikia hatua ulifunga siku 7 kuiombea Ruvu Shooting isije ikashuka daraja. Na kweli yakatimia. Sasa hivi tunaona mmeanza msimu, mmeanza vizuri. Kuna watu walikuwa wanasema bwana Masau huko kashacheza huko, yuko kileleni huko kwenye msimamo anaongoza, lakini mwambieni akae vizuri, sio anaanza vizuri alafu baadaye tena mambo yanakuja kutokea sintofahamu kama msimu uliopita. Tuambie pre-season mlikwenda Zanzibar ilikwendaje?
Ya, tunashukuru Mungu kwa sababu kila mpango mnaoupanga, msipomweka Mungu mbele, mkaenda tu kwa nguvu zenu, si rahisi kufanikiwa. Wapo ambao wanadhani wao kama wao wanaweza wakafanya na wakafanikiwa, lakini tupo tunaoamini kwamba kila jambo lenye mafanikio lazima liwe na mibaraka ya Mungu. Tulielekea Zanzibar pre-season, tulikaa kule na vijana kweli walifanya kazi kikamilifu. Kazi moja tu ya kuhakikisha kwamba wanajinoa, wananolewa, wananoa. Tunafanya maandalizi yaliyojitosheleza kuhakikisha kwamba msimu huu tunapouanza mpaka kuumaliza, tuumalize tukiwa salama. Na pengine malengo yetu ambayo tumekuwa tukiyazungumza siku zote miaka mingi tuweze kuyafikia. Na malengo yetu huwa ni ubingwa. Tukikosa ubingwa, basi tuwe miongoni mwa zile timu ambazo zitapata uwakilishi katika mashindano ya kimataifa, nikimaanisha CAF. Na hilo lilienda vizuri tukiwa kule Zanzibar. Chama cha mpira wa miguu kule Zanzibar waliandaa pre-season tournament iliyoshirikisha timu ambazo zimechukua ubingwa kule, bingwa wa ligi FA na wale ambao walifuatia baada ya hapo. Kwa hiyo ikawa ligi ya timu 4, timu tatu na sisi Ruvu Shooting tukaalikwa katika mashindano yale. Na tunashukuru ya kwamba tuliweza kuchukua ubingwa wa mashindano hayo. Tulicheza na timu ambazo zinashiriki mashindano ya CAF kule Zanzibar. Wote hao walijua makali yetu kiasi kwamba walikiri uwezo tulionao katika kucheza mpira msimu huu, na tulikabidhiwa medali za ubingwa, lakini pia tukakabidhiwa kikombe cha ubingwa katika mashindano yale. Kwa hiyo msimu pre-season tulianza hivyo, na baada ya hapo tukarudi nyumbani kwa ajili ya kuendelea na ligi ambayo tayari imeanza na iko mzunguko wa pili. Na mechi yetu ya kwanza tulitoka, tulikuwa nje ya nyumbani, tulikuwa kule Yefu, tulicheza na Yefu kule kwao Mbarali, na ilikuwa ni mechi ambayo ngumu ukiangalia Yefu walivyo, wachezaji walionao, bora walionao, lakini pamoja na hayo walikutana na watu ambao ni bora zaidi ya ubora walionao wao. Kwa hiyo tukapata ushindi wa goli 1-0 katika ule uwanja wao wa nyumbani. Na baada ya hapo bado tukitembea huko ugenini, tulienda pale Manungu kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar, mechi ambayo pia ilikuwa ngumu na yenye ushindani. Ilimalizika kwa sisi kupoteza 2-1, lakini si kwamba Mtibwa walipata ushindi ule kwa sababu walituzidi uwezo. Hapana, tulicheza vizuri na pengine tuliwazidi kwa sana Mtibwa, lakini tukaamini kwamba wakati fulani kwenye mpira wa miguu ushindi unatokana na bahati. Naweza ukabahatika ukapata ushindi pale ambapo hukustahili kushinda. Na ndicho hicho kilichotokea kwa Mtibwa. Walipata ushindi wa magoli 2-1 dhidi yetu, ushindi ambao hawakustahili kwa sababu uwezo wao ulionekana ni mdogo ukilinganisha na ule tulioonesha Ruvu Shooting kwa siku hiyo. Na hii ni waeleze tu wa Tanzania ya kwamba tumejipanga, tumejiandaa na tuko tayari kuleta heshima ya soka ndani ya nchi yetu, lakini kuleta heshima kubwa ndani ya kikosi chetu cha Ruvu Shooting, kuonesha kwamba tupo, tunaweza na tupo tayari kuhakikisha kwamba mabadiliko yanakuwepo katika soka la nchi yetu. Unajua Tanzania ya leo ukizungumzia mpira wa miguu, walio wengi wanajua tu kwamba ligi itakapokuwa inakamilika, basi kama sio Simba ni Yanga atakayetawazwa ubingwa. Sasa mimi nina hakika kwamba ni watu ambao hawaupendi ama hawaujui mpira, isipokuwa wanapenda ama wanazijua timu zao wanazozishabikia.
Hawa wanaozungumza hivyo.
Hao wanaozungumza hivyo, kwa maana kwamba tuko kwenye ushindani. Ili uwe bingwa ni namna ulivyojiandaa na namna ubora wako ulivyo. Na ndipo hapo sisi huwa tunasema kwamba ligi yetu pengine kwa kiasi fulani ina changamoto ambazo zinatakiwa zifuatiliwe, ziondolewe zile, tucheze mpira, na hizo zikishaondoka changamoto hizo ambazo sitaki kuzitaja hapa, nina imani kwamba ligi yetu itakuwa na ushindani mkubwa sana, ushindani wa kweli, ushindani wa haki. Yule ambaye ni bora atapata ushindi kutokana na ubora wake, na yule ambaye atakuwa bingwa atakuwa amekuwa bingwa kwa sababu aliweza na alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, na kila mmoja akakubali kwamba kweli huyu amekuwa bingwa kwa sababu msimu huu amekuwa bora. Sasa sisi Ruvu Shooting tunataka tuipeleke nchi katika ulimwengu wa soka kwa mtazamo huo.
Kwanza ni wapongeze Ruvu Shooting kwa maana mlialikwa kwenye mashindano kule Zanzibar, lakini mkaweza kutoa ubingwa huo, sio kitu chepesi. Hii inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo Ruvu Shooting sasa hivi mmeamua, na kama hayo ambayo Masau unazungumza hapo sasa hivi, basi huenda akaenda kutimia.
Lengo letu ni yatimie, na Tumejipanga katika kuyasimamia. Unajua, unapokuwa na mipango, una malengo, lazima uwe na mkakati wa kuisimamia mipango na malengo yako ili yaweze kufikia mafanikio. Kwa hiyo sisi tumepanga, tuna malengo na tuna mikakati ya kuyasimamia kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio. Kwa hiyo niwatoe hofu, niwatoe mashaka mashabiki wetu ambao pengine msimu uliopita waliteseka sana kwa aina ya matokeo tuliyokuwa tunayapata. Si kwamba timu yetu ilikuwa hafifu, ilikuwa bora na ilikuwa ikicheza vizuri sana na kila mmoja alikuwa anakubali. Lakini sasa kila dakika 90 zilipokuwa zinamalizika tunajikuta tumepoteza mchezo. Ukiangalia imekuweje mpaka tumefikia kupata matokeo hasi, kila mmoja alikuwa hapati majibu, kama ambavyo sisi tulikuwa tunabaki tu tukishangaa. Lakini tukamshukuru Mungu kwamba ilifika wakati tukaomba, na kweli binafsi mimi niliomba sana. Nilitenga nikafunga siku 7 naiombea timu iweze kufanikiwa tu kubaki kwenye ligi. Katika ile michezo michache iliyosalia, nilikuwa ninaomba kila wakati, ninaiombea timu iweze kwa nguvu za Mungu iweze kusalia kwenye ligi. Na kwa imani wanasema mambo huwa hayaharibiki. Na ukimwamini Mungu kwa sababu ndiye anaweza, basi atakutendea na yale ambayo hukutarajia kwamba yanaweza yakawa. Na mimi nikamshukuru Mungu na nikatoa mpaka ushuhuda kwamba kile ambacho nilikuwa nikikiombea na hatimaye kilitimia. Na niliamini na nikafarijika sana, hasa zile mechi za mwisho. Mechi ya mwisho sisi tumecheza na Tanzania Prisons Mabatini, lakini mechi kabla ya hiyo ya mwisho tulicheza kule Songea dhidi ya Mbeya Kwanza. Ilikuwa moja ya mechi ngumu, na siku hiyo nakumbuka nilienda kanisani kuabudu kule Songea. Mimi ni Mwadventista Msabato, na ilikuwa siku ya Sabato, siku ya mechi ilikuwa siku ya Sabato. Kwa hiyo nilienda kanisani kusali, na pale niliomba kimoyomoyo, lakini pia wadau waliponiona katika salamu zile nikawaambia, jamani, tumekuja huku tunahitaji ushindi, niombeeni. Japo kanisa pia walifurahi, wapo waliocheka, wapo walioshangilia, lakini wapo waliosema tutakuombea. Na kweli nina imani kwamba waliomba, na dakika 90 zilimalizika, mimi nikajikuta nina ushindi. Lakini cha ajabu sana ambacho pengine sijawahi kusema kwa watu, mimi ule mchezo pamoja na kwamba nilikuwa Songea, lakini sikuutazama. Baada ya dakika 10 niliondoka uwanjani.
Kwa sababu gani?
Niliondoka uwanjani nikarudi hotelini, na sikuangalia wala kwenye TV wala popote. Kazi niliyokuwa ninaifanya, nilikuwa nikilala, ninaamka, napiga magoti chini, ninaomba Mungu tupatie ushindi katika mchezo wa leo, na pengine iwe sehemu ya ushuhuda katika maisha yangu kwamba Mungu waweza. Sasa wakati huo nilikuwa nina ahadi na watu kwamba chochote kitakachotokea uwanjani wanijulishe kupitia simu, kwa sababu nilikuwa siangalii. Kweli baada ya dakika chache message ikaingia, kasema bwana, tumefunga goli lakini limekataliwa. Nikazidi kuumia, nikaendelea kuzidisha maombi. Baada ya muda mfupi kimessage kingine kikaingia, bwana, tunaongoza goli moja. Nikaendelea kuomba, tunaongoza goli 2. Nikasema Mungu, endelea kushikilia na endelea kuonesha kwamba kweli watu wako wanapokuomba kwa imani basi wafanye.
Na prison hiyo.
Hiyo ni Mbeya Kwanza, tuko Songea.
Mbeya Kwanza.
Sasa zimebaki dakika nadhani 8. Nikauliza wakanambia bado ni 2-2. Nikasema sasa hizi dakika 8 kweli hawa watu waje wapate la kwanza alafu wasawazishe, haiwezekani. Nikajiondosha pale hotelini kwa sababu ilikuwa jirani tuna uwanja. Nikachukua bodaboda haraka haraka nikaingia uwanjani. Ile nafika uwanjani ninaangalia scoreboard inaonyesha 2-1.
Alafu wakati huo watu wanakimbizana sana kwenye lango letu. Nikasema nini kimenileta huku? Ningesubiri tu hizi dakika 8 zimalizike. Lakini nashukuru, niendelea na maombi ya kimya kimya, dakika 90 zinamalizika, Ruvu Shooting akapata ushindi wa magoli 1-2. Kwa hiyo kwa kweli hiyo ikanipa furaha, ikanipa faraja kwamba hii ni hatua ya kwanza. Lakini wakati huo ili tuwe salama, tulikuwa tunaiombea Mtibwa ifungwe. Ilikuwa inacheza na Namungo. Kesho yake tuko safarini, mechi ile ilianza kuchezwa mapema. Tuko safarini, tunakuja, mechi inaendelea. Tukajikuta kwamba ndani ya dakika chache Mtibwa anaongoza goli 2-0. Nikasema ili tufanikiwe lazima mechi hii tushinde. Niko kwenye gari na safiri, nikawa nafumba macho naomba kimoyomoyo, kwa sababu mle tulikuwa wengi, tulisafiri na timu. Naomba kimoyomoyo kwamba Mungu, hebu tenda muujiza mwingine ambao utaonekana kweli kwamba ni muujiza. Bado ninaamini kwamba Namungo atashinda mechi hii, pamoja na kwamba yuko nyuma kwa magoli 2, lakini kwa uweza wako ninaamini kwamba Namungo anakwenda kushinda mechi hii. Dakika chache baadaye tukasikia Namungo amepata moja. Hatujakaa sawa, la pili. Tulikuwa mle ndani ya gari, sisi viongozi, wachezaji wote tukashangilia.
Yaani mnamshangilia Namungo.
Tunamshangilia Namungo 4-2.
Ndio ile ya 4-2 eh?
Kwa hiyo mechi ilipomalizika 4-2, tukabaki kwamba sasa sisi tupate ushindi, kwa sababu kama Mtibwa angeshinda ile mechi lazima sisi tulikuwa tunakwenda kucheza playoff. Lakini bado tukawa tunaiombea pia Mtibwa asipate matokeo dhidi ya Yanga, mechi ambayo pia Mungu aliendelea kutenda muujiza na Yanga akapata ushindi. Basi sisi tukawa tumesalimika, hatukucheza playoff, tukawa tumebaki moja kwa moja. Kwa hiyo msimu uliopita kwa kweli ulikuwa msimu mgumu, na ulikuwa msimu ambao pengine ulitaka sisi tudhihiri kwamba uwezo wa Mungu ni mkubwa. Unapomuomba kwa imani na ukamtegemea, anatenda. Mimi hilo nimelibaini katika msimu huo uliomalizika. Kwa hiyo kwa msimu huu tuna imani kwa namna tulivyojipanga, namna tulivyojiandaa, hali kadhalika kwa mapenzi ya Mungu. Mungu hawezi kukufikisha kwenye shida kila wakati. Na inawezekana ulikuwa mpango wake msimu huo sisi Ruvu Shooting kupitia magumu hayo ili tuweze kujifunza jambo, ili tuweze kutambua ukuu na uweza wake. Kwa hiyo nina imani kwamba msimu huu utakuwa mzuri na utakuwa bora kwa Ruvu Shooting. Tumesajili vizuri, tuna vijana wazuri, tuna benchi la ufundi zuri na tuko tayari kwa mapambano popote ndani na nje ya uwanja wetu.
Mmeweza kumsikia hapo ofisa habari na mawasiliano kutoka Ruvu Shooting Masau Bwire. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo viongozi timu zinapokuwa hazifanyi vizuri sana wanapopitia nyakati ngumu. Umeona hapa kufunga, lakini mwisho wa siku pia akawa wanaiombea Mtibwa Sugar ishinde, kwa sababu ndio walikuwa sasa wanakinzana nao, wanaona sasa itakuwaje hawa wakishinda. Unaweza ukawa unatengeneza picha sasa hapo ni kwa namna gani ambavyo viongozi, lakini pia hata kwa mashabiki na wachezaji, benchi la ufundi kwa ujumla, namna gani wanakuwa wanapitia kipindi kigumu. Endelea kutufuatilia Mpenja TV, tunaendelea hapa kuzungumza na Masau Bwire na tumedhaminiwa na Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Tanzania Prisons. Lakini pia Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bon. Mnaamini Masau kwa msimu huu mtafanya vizuri tofauti na msimu uliopita? Na kikubwa zaidi ni katika swala zima la usajili ambao mmeufanya. Kwenye hizi mechi mbili mlizocheza, mechi moja dhidi ya Ihefu mkiwa mmeshinda, lakini dhidi ya Mtibwa mkiwa mmepoteza kwa goli 2-1. Kwa mchezo unaofuata dhidi ya Namungo, unahisi ni kitu gani ambacho kitaongezeka kama udhaifu gani ambao viongozi wameweza kuona, wanasema kwa mchezo dhidi ya Namungo na hata mingine inayofuata, basi madhaifu hayo hayataendelea kujitokeza?
Ya hiyo kazi Tumeiacha kwa benchi la ufundi ambao hawakuweza kutoa nafasi kwa wachezaji wetu ya kupumzika mara baada ya mechi zile kumalizika. Kwa hiyo wamekuwa na vijana hawa muda wote, wakiwaelekeza, wakiwafundisha, wakiwaonesha ni wapi ambapo pengine walikosea katika michezo yote ile miwili. Dhidi ya Ihefu tukapata ushindi wa goli moja ambapo pengine tungeweza kupata ushindi mkubwa zaidi, lakini dhidi ya Mtibwa ambapo tulikuwa na uwezo wa kushinda kwa sababu tuliwazidi, lakini tukajikuta tunapoteza ule mchezo. Kwa hiyo wanawaimarisha na kuwatengeneza katika ubora zaidi, lakini pia wakirekebisha na kusahihisha mapungufu walioyaona, ili tunapokwenda kwenye mchezo huu dhidi ya Namungo mapungufu yale yasijitokeze, lakini pia tuweze kupata matokeo yaliyo mazuri, matokeo bora, matokeo chanya. Kwa maandalizi hayo na namna tulivyojiweka, kwa kweli tuna hakika na tuna imani kubwa kwamba mchezo dhidi ya Namungo kule Majaliwa Stadium, Ruangwa Lindi, tunakwenda kupata matokeo chanya. Sisi tunaamini kwamba ukiweza unaweza tu. Yaani uwezo wako ulionao utakupatia matokeo chanya popote. Haiwezekani eti kwa sababu uko ugenini unaweza usiweze kwa sababu tu wewe ni mgeni. Au haiwezekani kwa sababu wewe ni mwenyeji, kwa wenyeji wako tu huna uwezo eti uweze kwa sababu ni mwenyeji. Kitu hicho sisi Ruvu Shooting tunakipinga na tunaamini kwamba hakifanyi kazi. Na kwa kuamini hivyo basi mashabiki wetu waamini kwamba tunakwenda kupata matokeo chanya katika mchezo dhidi ya Namungo kule Majaliwa Stadium, Ruangwa, mkoa wa Lindi.
Wachezaji ukiangalia muunganiko mpaka sasa hivi ukoje huko?
Mimi ni pongeze benchi la ufundi linaloongozwa na Charles Boniface Mkwasa. Wamejitahidi sana kuwaweka pamoja wachezaji wetu, kuhakikisha kwamba wanacheza kitimu, pamoja na kwamba kuna kuwepo na uwezo wa mtu mmoja mmoja, uwezo binafsi, lakini kikubwa ni kuhakikisha kwamba uchezaji wao unakuwa wa muunganiko. Yaani unaona kabisa kwamba hii ni timu ambayo imefundishwa na wachezaji wameelewa, wamefundishika na wameshika nini wanatakiwa wakifanye na wacheze katika hali ya umoja na mchezo uonekane kweli kwamba hii ni timu. Tunaposema timu ni umoja. Kwa hiyo wanacheza kwa umoja na muunganiko ule unaonekana kwamba hawa wanacheza kwa mshikamano, wanacheza kwa ushirikiano, wanacheza kitimu zaidi. Hilo ndilo ambalo mwalimu amekuwa akilifanyia kazi siku hadi siku kuhakikisha kwamba ubora huo unaonekana.
Kwa kipindi hiki ambacho ligi imesimama, kitu gani ambacho kinaendelea kwenye timu huko Ruvu Shooting?
Kipindi chote hiki ambacho ligi imesimama, nimeeleza awali kwamba hatukuwapa mapumziko wachezaji wetu. Wapo kambini, wanaendelea na mafunzo, wanaendelea kujazwa ubora, wanaendelea kuelekezwa nini wafanye katika yale yaliyoonekana mapungufu kwenye mechi zilizopita. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba muda wote tunakuwa katika ubora, muda wote tunakuwa katika ushindani na muda wote tunapambana kupata matokeo chanya na yeyote ambaye tutakwenda kukutana naye.
Sawa, Masau, mimi nina swali lakini kwanza ngoja niwageukie huku washabiki na wafuatiliaji wa Mpenja TV kama watakuwa wanakubaliana na mimi. Kwenye mitandao ya kijamii huku siku hizi maadmini tunasema wamechangamka sana, na miongoni mwa peji ambazo zinafuatiliwa sana za timu basi utakuta Ruvu Shooting, Mbeya Kwanza, KMC pamoja na Kagera Sugar. Hizi nazungumzia hizi timu ambazo zinakuwa peji zao zinafuatiliwa sana. Simaanishi kwamba labda hizi timu nyingine hazifuatiliwi, lakini maadmini wao wamekuwa na vitu vingi sana vya kuchangamsha. Na nafikiri ni kwa sababu ule uandishi wao ambao wanatumia. Kwanza Masau, hebu tuambie ile peji ya Twitter ni ya kwenu au ni mtu tu mwenye kafungua?
Hiyo ni peji rasmi ya Ruvu Shooting. Ni peji ambayo tumeiweka maalum kwa ajili ya kutoa taarifa za timu yetu, lakini pia mpira wa miguu ni burudani. Sasa burudani si tu iwe uwanjani. Kwa jambo lolote lile ambalo linahusu mpira na linahusu taarifa ya Ruvu Shooting, timu ya mpira wa miguu, basi watu wafurahi na waburudike. Na watu wanapofuatilia ile peji, kwa maana kwamba wanafarijika, wanafurahi, wanaburudika, sisi tunaamini kwamba malengo yanakuwa yamefikiwa, kwa sababu lengo kubwa ni watu wapate taarifa, lakini pia wafurahi, waburudike. Wenye misongo ya mawazo wanapoingia mle, basi misongo hiyo iondoke, wabaki kufurahi na kuburudika kwa pamoja. Kwa hiyo ile ni peji halisi na halali ya kikosi chetu cha Ruvu Shooting ambayo tumeiweka kwa ajili hiyo, kutoa taarifa nini kinaendelea, nini kipo katika timu yetu, lakini pia kuwafanya wadau, wapenzi na mashabiki wa soka waweze kufurahi na kuburudika muda wote.
Sawa sawa, wacha nisome hii. Hii ilikuwa ni ya jana hii, ambayo ilikuwa Jumatatu, iliandikwa kupitia page ambayo Masau Bwire ametuambia ni rasmi kabisa ya Ruvu Shooting. Huyu admin aliandika wiki nyingine inaanza bila Ruvu Shooting kushuka uwanjani kutoa kipigo kwa wapinzani. Au mashabiki mnasemaje? Twende jioni pale Avic Town tukawapapase kwa mpira wa Hennes goli nyingi, alafu tuyeyuke zetu kwa mwendo wa kupepesuka. Huyu admin bwana alikuwa na maana gani? Kwamba muende Avic Town ina maana hapo kwa Yanga. Kule kambini kwao muende. Hii ilikuwa na maana gani Masau?
Sisi tuna mechi baada ya Namungo, mechi mbili zinazofuata, mechi inayokuja ni dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ndio mechi ambayo katika hizi timu kubwa mbili wanavyoita wao, japo mimi huwa napenda tu kuita timu kongwe, tunakwenda kuanza nayo, na hii itakuwa ni tarehe 3 ya mwezi Oktoba. Tutakuwa na Yanga pale uwanja wa Mkapa. Kama kutakuwa na mabadiliko ya venue, basi tutawajulisha hapo baadaye. Na kama nilivyotangulia kusema, peji yetu ni kutoa taarifa, lakini pia watu wafurahi, wachangamshwe akili na mawazo. Kwa hiyo anaposoma hivi, kwanza imchangamshe akili na imfanye afikiri zaidi kwamba kuna nini kitakachofuata baada ya hapo. Anapochangamsha akili anapata wazo tena la kuendelea kufuatilia kesho kutakuwa na nini. Lengo letu hasa katika peji hizi ni hilo. Na mimi nashukuru kwamba wapo vijana ambao wananisaidia kazi katika maeneo haya na tunaenda vizuri, na nina imani kwamba ni peji ambayo hautasikia au hautashuhudia ikitoa lugha chafu, lugha za kejeli, lugha za kuhudhi, lugha za matusi. Sisi maadili hayo hatuna. Tuna maadili yaliyo bora na mema. Hatuna hali ya kutumia peji ambazo zipo kwa ajili ya kutoa taarifa za timu, taarifa za nini kinafanyika, nini kinaendelea, ili watu wazipate taarifa, lakini pia kupitia taarifa hizo waburudike, ikawa kinyume kwamba sasa tunatoa taarifa za kukera watu, za kutukana watu, za kuudhi watu. Sisi hatutakuwa katika mlango huo. Kwa hiyo lazima tuwe creative sana, nini kizungumzwe, nini kiwekwe, ili watu hawa waendelee kufurahi ndani ya peji zetu hizi.
Kwa huwa mnazipitia kwanza kabla ya kuachiwa kule mitandaoni.
Ya, lazima mimi nizipitie. Lazima waulize, alafu niseme pandisha. Na kinachopanda chochote kimehaririwa na kukubalika kwamba kiko katika ubora. Na pengine ndio sababu unaona tunakwenda vizuri na watu wanapenda.
Mlisema kwamba kwa msimu wa 2022 2023 Ruvu Shooting kama msipotoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC basi kombe litajileta lenyewe Mlandizi.
Ni sehemu ya hamasa kwa watu, na lengo letu kwa hakika ni kufanya hivyo, na inawezekana. Ndio sababu nikasema kama changamoto ambazo zipo kwenye ligi yetu zitaondoka. Kuna changamoto kadhaa ambazo zinasababisha pengine sisi wenye uwezo wa kuwa mabingwa kutokana na ubora tulionao, basi pengine tusiupate kutokana na hizo changamoto. Na mimi ninaamini kwamba ipo siku Changamoto hizi zitaondoka na tutakuwa na ushindani ambao ni ushindani halisia, ushindani wa kweli. Itakuwa na wafuatiliaji wengi sana, itakuwa ya msisimko na mabingwa watabadilishana sana. Yani hao wanaofikirika kwamba ndio wanaopokezana inawezekana wasionekane. Najua kitu kikubwa ambacho kwa sasa watu wanaamini, wanadhani kwamba labda timu zinapokuwa zinasajili wachezaji wengi wa kigeni kwamba sasa zimekuwa bora sana kuliko hizi timu nyingine ambazo zina timu tu, zina wachezaji tu wazawa, kwamba pengine uwezo wao ni mdogo ukilinganisha na hao wageni wanaosajiliwa, kitu ambacho si kweli. Ukitaka kuamini kwamba si kweli, subiri siku ambapo timu hizo zenye wachezaji wengi wa kigeni zitakapokutana na timu kama Ruvu Shooting. Sisi sera yetu ni wachezaji wote wazawa. Alafu mchezo uchezwe katika ile hali ya sheria 17 za soka kusimamiwa vizuri. Alafu uone watu watakavyohema mle ndani. Tutawahemesha watu, watashindwa kujielewa kwamba ni wao au ni watu wengine. Hilo tuna hakika na tuna uwezo huo.
Kwa PTK plus fukunyua pira mpapaso litaendelea kwa msimu huu.
Na hilo tunahitaji kwa kweli iwe kwa sana, iwe kwa sana, na watu wenyewe wakili, na pengine hata wakilala huko wachezaji hao mnaowaita wakubwa wakubwa hao wakilala, basi wakizinduka wawe wanaota PTK, PTK. Yani anataja kimoyomoyo huko yuko usingizini, PTK, PTK, PTK plus fukunyua, PTK plus fukunyua. Mwisho anashtuliwa na mwenzie, bwana uko wapi hapa? Anashtuka, anashangaa. Ndicho hicho tunachohitaji tukifikie kwa wakati huu. Kila timu ijue Ruvu Shooting ipo na ina kitu kinaitwa PK plus fukunyua, wakiote kwa namna ambavyo kitakwenda kuwahudumia
Kwa hiyo hawa wa Kariakoo, Simba na Yanga wachezaji wao. Si ndio tunaona huko kila mtu wao ulisema kwamba hata hujatikisika wala nini kwa usajili wao.
timu zote hizo. Yani sisi tunaziona za kawaida, na ukawaida wao utadhihirika pale tutakapokutana. Tuna imani kwamba msimu huu kazi itakuwa pevu, tupo vizuri, tumejipanga, tumejiandaa. Kwa yeyote tutakayekutana naye, basi mziki atakao ukuta kwa Ruvu Shooting au simulie pengine msimu mzima.
Umepata nafasi lakini ya kuangalia mechi mbili walizocheza Yanga na mechi mbili walizocheza Simba. Umepata nafasi kuangalia huko na kuona performance ya wale wachezaji ambao walikuwa wanatajwa sana ambao wamesajiliwa kwa msimu huu.
Nimeangalia na hata uwanjani nimekwenda, na ndio sababu nikakwambia ni wa kawaida sana, ni wa kawaida sana. Hawana tofauti hiyo ambayo Watanzania wanaidhani. Lakini shida iliyopo, mashabiki wa Simba na Yanga, hata kama timu zao zina madhaifu, ukiyasema hata miongoni mwao mmoja akiyasema anachukiwa. Yani hata kama ni udhaifu wa namna gani unahitaji kurekebishwa, wao wanahitaji wasifiwe tu, wasifiane tu kwamba tu bora. Matokeo yake wanakuja wanapotea. Kwa hiyo si rahisi kusikia mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga wakakiri kwamba wamezidiwa uwezo, wamezidiwa ubora. Hata kama ni dhaifu, wataendelea tu kujinadi kwamba wao ni bora, hata kama ubora huo hauonekani. Ndivyo walivyo. Yani Simba na Yanga ndivyo walivyo, kwamba wao wanajua ni mafanikio tu, hawajui kwamba kuna wakati fulani timu zinaweza zikayumba, na tuwaseme katika kuyumba huko kwamba sasa timu zimekuwa na madhaifu mahala fulani. Ukisema kwamba hii timu imekuwa dhaifu, mchezaji fulani, utashambuliwa, ni hatari.
Ukimtaja lakini wewe umewaona.
Mimi nimewaona na nimewaona ni wa kawaida, tutawasumbua sana.
Huwezi kuwataja.
We subiri tu siku tukikutana ndo watajua kweli kwamba hawa jamaa walikuwa hawatanii.
Sawa, Masau, tumalize na hii. Simba walicheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Asante Kotoko kule. Walicheza Sudani. Matokeo yakiwa ni 4-2. Namna ambavyo umeona performance na Simba wanasema sasa kimataifa wao hawakamatiki. Ukiangalia na hapo umeweza kusema kwamba umeangalia timu zote mbili unaona wachezaji wa kawaida, lakini kimataifa unaona wanavyotoboa.
Ya ndicho hicho nilichosema kwamba Tuendelee tu kupita humo humo kwamba siku zote wao wanahitaji kuonekana ni bora hizi timu mbili. Na mechi ile sikuitazama, nilikuwa safari kwa Dodoma. Kwa hiyo sikuweza kupata fursa ya kuitazama, lakini nipo kwenye magrupu ya mitandao hii ya kijamii, nimekuwa nikiona namna watu walivyokuwa wakichangia, mchezo ulivyokuwa unachezwa, ubora wa wachezaji ulivyoonekana. Unaweza ukapata matokeo chanya, si kwamba ulikuwa bora, ila umepata bahati. Kama ambavyo nimekuambia, Mtibwa walitushinda, si kwamba walikuwa bora kuliko Ruvu Shooting, ila walipata bahati. Sasa kushinda mchezo kusikupe kujiamini kwamba wewe umekuwa bora au ulikuwa bora katika ule mchezo. Angalia umechezaje. Unaweza ukapata bahati katika huo mchezo kwa sababu na wale walikuwa hivyo, yani walikuwa wakufungwa tu, uwezo wao ndo ulikuwa hapo. Na wewe sijasema huko,
Wala asante Kotoko. Najua unazungumzia kule.
natolea mfano tu kwa watu wote kwamba unaweza ukakutana na timu ambayo ni ya kufungwa tu. Sasa kwa sababu ni ya kufungwa tu na wewe ubora wako haukuwa katika ubora huo, umekutana na watu ambao ni wakufungwa tu na ukawafunga, alafu ukajiona ni bora. Hatimaye huko mbele ya safari unaweza ukajuta na mkaanza kulaumiana. Kumbe ungetazama, je, nimeshinda? Je, kiwango changu cha uchezaji kilikuweje? Mapungufu yepi? Tuyarekebisheje? Sasa ukichukulia tu kwamba tayari nimeshinda na nitaendelea kushinda tu wakati timu haiko katika kiwango hicho cha ubora, utapotea tu mbele ya safari. Sisi Ruvu Shooting, pamoja na kwamba tunaweza tukashinda, lakini tunaweza tukakiri kwamba tumeshinda, lakini hatukuonesha uwezo na kiwango kilichotakiwa. Walimu wafanye kazi kuhakikisha kwamba wanarekebisha mapungufu hayo. Tukifika huko, na imani kwamba ligi yetu itakuwa bora sana.
Sawa Masau, zungumza lolote na washabiki wa Ruvu Shooting.
Ya mashabiki wetu, mimi niwaombe tu kwamba waendelee kuisupport timu. Timu hii tumeitoa mbali na msimu huu tumeijenga vizuri kiubora. Support yao, namna watakavyoshirikiana nasi na kutuunga mkono kwa kila hali, ndipo hapo pia tutakapofikia mafanikio ya kweli, kwa sababu anasema umoja ni nguvu. Kwa hiyo tukiwa pamoja, mkitoa mawazo, mkitoa ushauri, sisi siku zote huwa tunasikiliza kama viongozi, tunarekebisha, tunatengeneza ushauri ambao unatija, tunautazama, tunaupima na tunaufanyia kazi. Kwa hiyo tushikamane, tushirikiane kuhakikisha kwamba kwa pamoja basi Ruvu Shooting inakwenda kuwa bingwa wa soka Tanzania bara 2022.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Ni Masau Bwire, ofisa habari na mawasiliano kutoka Ruvu Shooting. Tulikuwa tunazungumza naye hapa mwenendo wa timu, lakini pia tumezungumza naye vitu kadha kadha, ikiwa vitu ambavyo wanatamani kuviona kwenye msimu wa 2022 2023. Anakuambia matarajio yao na matumaini yao ni makubwa sana na Ruvu Shooting. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.